Jehova. Tuna washirumuhunjia na nipenda kulikira mahoya-inĩ tũmũtuombeni. Baba, twakushukuru, twasema ni asanti asubuhi njema. Tumeona uso wako, tumeona baraka zako, tumeona neema zako Jehova Njire. Niko na jambo ya kukushukuru kwa sababu wewe umetenda Jehova Njire. Hata kupata mgeni CS ndani ya kikao ni ishara na mioyo Baba. Tuko na jambo ya kukushukuru na tuko na jambo ya kukuinua mfalme. Wakati Yesu unaleta mambo yote mkononi mwako Jehova Njire. Wewe ndio unatenda na wewe ndio unajidhihirisha mfalme wa ajabu. Tumekuja hapa kwa kitu moja Jehova Njire. Unaona vile tuko na huzuni juu ya mashamba zetu mfalme. Tazama wazee wengi wamelala kwa vitanda. Wengine Jehova hata wameaga Jehova Njire. Lakini tumekuja kunena kitu moja Jehova Njire. Walituambia ili mwaka ya double portion Jehova Njire. Kilio yote tunataka ifike mwisho Jehova Njire. Watu wangekubali watalia tena Jehova Njire. Tukiwa na siena, tukiwa na mheshimiwa na wale watu wakubwa Jehova. Tunaitisha nguvu zako Jehova Njire. Tunataka wazungumzie Jehova. Tunataka wanene Jehova Njire. Jambo yote watenda Jehova Njire. Jambo yote ataongea Jehova Njire. Ila wakujenga roho zetu mfalme. Najua tumegojeka mfalme. Leo ni siku yetu ya kuponya Mungu wangu. Naso sifa na shukrani zikurudie. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Tuanze tu. Hamjambo. Hamjambo watu wa Ruiru. Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kupatia uhai na vile vile kutupatia upendo na hata kutupatia nafasi ya kuweza kukongamana hapa kuongea mambo yote ya maendeleo. Nichukue fursa hii kumshukuru Madam CS, mbunge mwenzangu, tumekuwa naye pale bungeni, bunge ya 12, wakati mimi nilikuwa katika kamati ya mashamba, na yeye vile vile kama wakili alikuwa anasukuma kazi yake kama mbunge vile vile wa eneo bunge lake. Na leo mnajua mambo si mengi, kwanza haraka sana ni washukuru wananchi wa Ruiru wote. Mimi najua Ruiru ndio kuko na watu wale wengi sana katika Kenya hii, zaidi ya watu 700,000, na najua zaidi ya watu 300,000 kati ya wale wameathirika kimashamba kwa sababu lile jambo lilianzishwa pale tarehe 16 mwaka jana. Na niwashukuru sana. Mimi nakumbuka tulifanya mkutano na nyinyi pale tarehe 14, tarehe 19 mwaka jana, na nikaomba muwe na subira, na vile mlikuwa mnataka kuharibu mali nikamwambia msiharibu. Nishukuru Mwenyezi Mungu hakuna, kwa sababu hakuna kitu ya mtu imeharibiwa. Na vile vile nikawaambia mnipatie muda, kwa sababu hii ni serikali ambayo inatambua wananchi na inatambua haki ya kila mtu. Mnipatie nafasi niweze kuongea na afisi mbalimbali ndio tuweze kuona mwanya wa kutekeleza mambo yetu kimaendeleo na hasa kimashamba. Na leo hii tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupatia CS wa Lands ambaye ako hapa na atatuambia kibaga unanga ni nini inaendelea katika mashamba ya Ruiru. Vile mimi ningetaka kuambia Madam CS kwa ufupi haraka sana, wakati hawa watu walinichagua kama mbunge wao, kitu ya kwanza nilifanya ni kuleta land registry hii unaona hapa. Na wakati file zao, zile file tulileta kutoka Thika, Kiambu na Gatundu ni files 173,000, na hizo files zinaendelea kuongezeka, ndio tukaleta hii container ya 40 foot, na umeingia ndani umeona vile kuna changamoto. Kwa hivyo wale wanasema ati sijui cheti miliki za Ruiru ni bandia, cheti za mimi nimezaliwa hapa tangu chekechea, na haya mashamba mimi ile historia nimeandika na nimeandikia watu wengi na wanajua siko kwa ofisi yao. Hakuna kitu mimi nimeuliza mtu, kwa sababu mimi najua na mimi ni mmoja wa waathiriwa wale wamehusika katika shamba Block 4. Kwa hivyo mimi niseme hivi, historia ya mashamba haya Madam CS ndio uweze kupata mwelekeo. Mashamba yote karibu mashamba 8 hapa yalichukuliwa kutoka kwa wazungu na ni kununuliwa yanunua, na kuna ile utaratibu ulifanyika, na kama sasa block 4 inaenda ni kusema kwamba block zote zitaenda kwa sababu zote zilitumia utaratibu huo. Vile vile mimi nimesikia na nimeona askari wako wengi pale chini. Mimi nimeongea na huyo developer, mimi Simon Ng'ang'a King'ara, mbunge wa Ruiru, na akaniambia, na mimi ningetaka akuje hapa aseme kama ni uongo au ni ukweli. Akasema hiyo shamba ya Juja Farm 1976 Limited na Githunguri Ranching Title zote aliniambia ni badia, na akaniambia hivi karibuni watabomoa manyumba 15,000. Mimi aliniambia, na hilo jambo hata sijaambia mtu kwa sababu sisi kutaka fujo. Nasema haya kwa sababu CS ako hapa na ndio tulipatia kazi kutuelekeza, na lile jambo atasema hilo ndio jambo lile tutapitia. Niseme hivi, serikali imefanya maendeleo katika hapa Ruiru ikitumia mashamba ya serikali ya umma na mashamba ya serikali. Saa hii Madam CS, unajua na mimi nimesimama kidete na kusimama na President Daktari William Samoei Ruto wakati alikuja hapa katika Kiambu nzima ambao kuna wabunge 12. Yule mtu amekubali na hakuna fujo kufanya affordable housing ni Ruiru peke yake. Ziko 12 floor na mimi niko hapo na nilisimama. Unajua hiyo shamba ilikuwa na watu na hiyo shamba ni ya serikali na tulikubali kuondoka, manyumba yaendelee na utaratibu ukatumika. Vile vile barabara hii kubwa hii Thika Super Highway kutoka pale KU all the way to Toll Station imepita Ruiru na ilipita kwa mashamba ya watu, na serikali ilitumia utaratibu ufaao, majumba hata zaidi ya orofa sita ilibomolewa na hakuna mtu alikerwa, kwa sababu serikali ilifanya vilivyo na ikafaidi wenyeji. Juzi juzi juzi, bali sasa hii shamba ya Kumari iko ndio imepita Eastern Bypass, Madam CS. Hata contractor hajatoka kwa site. Wamepatia watu compensation, ndio barabara Eastern Bypass iwe ndio carriage. Sasa huyu amekuja kukata mashamba bila compensation ni nani? Tuambie leo. Zile stakabadhi anatumia ziko wapi? Sisi tunataka kuona na hatutabishana. Tukionyeshwa hizo na Madam CS, tuambie utaratibu ni huu, tutaketi na wewe, tunakuheshimu wewe ni wakili, utuelekeze. Kwa sababu hii ni nchi ya amani na usawa wa mwananchi wowote. Kwa hivyo nyinyi mnaandika mambo mengi katika runinga nini, kukimbia hapa na pale, hamsaidii. Endeni kwa maofisi yale yametengwa na serikali kufanya lile linatimika. Lakini si kuongea maneno mengi. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mengi. Wale watu wameathiriwa, nimekuambia ni zaidi ya watu 300,000. Na mashamba haya yako namna hii, ndio unaona kama mashamba inakaa wazi. In fact, even mine, what happened? Hiyo shamba ya chini ulikuwa unapewa quota aneka ujenge na eka 3 na quota ufanye maendeleo ya kilimo au ufugaji. Ndio imebaki wazi. Hii shamba ya juu sasa hapa, hii sasa. Hii ya juu nayo kwa sababu watu walikuwa wengi, kila mtu alipewa quota, hata mimi niko na quota yangu na niko na namba yangu na iko hapa. Na hapo chini nikapewa eka 1 na quota, bado iko hapo Mutonya, bado iko hapo na niko na cheti miliki iko hapa. Hapo ndio mambo yako hapo. Kwa hivyo sisi wote karibu wote tumejenga hapa Gitambaya kwa sababu hizo ndio quota za kujenga. Chini ilikuwa ya ufugaji, ndio masaba inakaa kama imebaki wazi, lakini ni wazazi wetu na nyanya zetu. That is the history, and if you have more history than that, please, please, please bring it forward. Na sisi tutakusikiza. Kwa hivyo sisi kwa utulivu mwingi sana, hawa watu ni wengi sana. Leo nimejaribu kubembeleza watu wasikuje wengi ndio waweze kusikia. Otherwise tungeita mkutano hata hungeweza kuongea. Wale wamesimama na mimi hapa kunichagua ni watu zaidi ya 100,000. You can know how that number is. It's a big number, my friend. Kwa hivyo mimi ni washukuru wote wale wamekubali kuja kusikiza, na naomba sana. Wewe unaendelea kufanya kazi hapo chini na unatumia serikali. Hakuna serikali kama King'ara, hakuna. Kwa sababu mimi ndio nimechaguliwa kama mjumbe wa eneo. Na wowote yeyote, hata leo CS na timu yake wameniambia wanakuja na ndio niko hapa. Kama hawangeniambia singekuwa hapa, ningejuaje? Wameniambia wanakuja kukagua ofisi na kusikia ni nini wanaona kwa runinga wao wenyewe. Na nikushukuru sana nĩ gũkorwo wĩna ũrũme mũiganu wa kuona atĩ andũ matirahũrana ũkirĩte na werehe. Makofi kwa CS. Kwa hiyo mimi sisi tutakuombea Mwenyezi Mungu uwe na hekima na utuelekeze vyema, kwa sababu shida ya mashamba si hapa Ruiru peke yake, imejaa Kenya nzima. Kwa hivyo maombi itaanza hapa vile tumeanza, na tutakuombea na yote umepanga kuleta utaratibu. Hata hii land agency umeona kila kitu iko chini. Safia amechukua ofisi ya CDF yangu na ndio mhamunioni kwa ofisi, kwa sababu mashini zimeletwa za kulainisha mashamba yenu, lakini hakuna ofisi. Iko kwa ofisi yangu pale chini, hamwezi niona hapo, imejaa mashini za kujaribu kuleta utaratibu wa mashamba yetu. Kwa hivyo hapa tunaishi na imani na amani, na tungeomba imani idumu ndio kila mtu aweze kufanya. Kwa hivyo mimi nikualike Madam CS kwa hayo mengi, utuelekeze, utupatie mwelekeo hasa Zile stakabadhi zinatumika kukata mashamba yetu. Asante.